Na zaidi ya wafanyabiashara 20 mjini Kitale wamepata hasara kubwa baada ya moto mkubwa kuteketeza wanakofanyia biashara zao. Moto huu ambao bado chanzo chake hakijabainika ulianza saa 2 usiku jana na kuteketeza vibanda vya biashara hadi usiku wa manane walipofika zimamoto kutoka mji wa Kitale kuudhibiti. Baadhi ya bidhaa zilizoteketea zinajumuisha nguo kuukuu, viatu, cherehani miongoni mwa bidhaa zingine. Mwakilishi wa wadi ya Tuwan Dadi Wamba ambaye alizuru sehemu hiyo alisikitika kuhusu tukio hilo na kuitaka kaunti ya Trans Nzoia kuwa makini na kuongeza magari ya kupambana na moto ili kuzuia mikasa zaidi katika siku zijazo.
Kuja kujaribu kuokoa, hakuna chochote nimeokoa. Sasa naomba serikali itusaidie, ikuja hata ituletee gari za moto mingi, kwa sababu Trans Nzoia ni kaunti kubwa.
Shetani anatutembelea sana, lakini ndio hali tunasema ni bahati mbaya, na pia kuwahimiza watu wetu haswa wanapojenga waangalie nyaya za stima ziwe ni ile standard inatakana, ili at least tuweze kukosa mikasa ya moto kutokea. Na pia kushukuru gavana wetu Khaemba kwa kututafutia hizi mashini za kuweza kuzima moto. Zimekuja kwa wakati, wamejaribu, angaa moto ulikuwa mkubwa sana, wamejaribu na pia ile ya Ketia. Kwa hivyo entirely nashukuru kaunti yetu, na ninaomba pia na nitaweza pia kuwasilisha hoja hili bungeni, kwa kuwa tunazidi kuwa na mikasa mingi na mashini ambaye tunaye naona inalemewa, ili at least gavana wetu tutaweza kukaa keti naye tumuadvise ili ya kwamba aongeze mashini nyingine kama mbili ama tatu, ili at least tuweze kusaidia watu wetu wanapopata majanga kama haya.